Naam, bila shaka asante sana Lofty ama ni Nicholas Wambua kutoka hapo studioni. Hapa tungali katika makao ya bunge ambapo tayari wabunge wanaendelea kumiminika miminika wakija hapa kwenye ukumbi huu ama kwenye bunge hili la kitaifa tayari kwa makadirio ya bajeti mwaka 2026 2027. Kumbuka Waziri John Mbadi angali anajiandaandaa ili mwendo wa saa 8:30 hivi basi atakuwa ni mwenye kutoa ile hotuba yake, lakini mengi yameibuka ulivyoona Wambua hapo awali, na hivyo basi tungali na mbunge huyu wa Kibwezi Magharibi ambaye ni Mwengi Mutuse. Awali alikuwa akizungumzia mengi kuhusiana na bajeti hii, yale ambayo tunatarajia, pengine ni vipi tunaweza tukapunguza hata lile deni la kitaifa. Vile vile tulimwona Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa Kiharu na ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa bajeti ya ama kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya bajeti, basi wakidadisi mawili matatu. Kwa hivyo moja kwa moja sitaki nizungumze sana, manake vile vile tumeungana na Duncan Maina Mathenge, huyu ni mbunge wa Nyeri mjini, vile vile ni mmoja wa wale wanachama wa kamati ya afya, yuko na mawili matatu kuhusiana na matarajio ya makadirio ya bajeti mwaka 2026 2027. Kwa hivyo moja kwa moja Mheshimiwa Mwengi Mutuse na vile vile Mheshimiwa Duncan, karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Naam, pengine ningetaka turejelee ile hoja ya awali ambapo tulikuwa kidogo tumetaja swala zima kuhusiana na hii bajeti ambayo wengi wanaiona kama bajeti ya kufadhili vile vile uchaguzi wa mwaka 2027. Kumbuka hakuna bajeti nyingine mheshimiwa, na tulimwona Ndindi Nyoro akisema kwamba anafahamu fika kwamba katika baadhi ya ule mgao ambao umetengwa tengwa kuna kitita ambacho kitakuwa kinaelekea kwenye maswala ya uchaguzi. Je, ni kweli si kweli? Fedha hizo zaelekea wapi?
Nafikiri ni muhimu pia tukue wa kweli kwa Wakenya. Jambo la kwanza, mimi nilikaa katika kamati ya bajeti. Katika kamati ya bajeti, wale ambao ndio State Department Ministries zinakuja kwa department ile yao hapa bungeni, zinaleta bajeti yao. Alafu hizo departmental committees zinaleta bajeti kwa kamati yetu ya bajeti. Na si kuona bajeti yoyote, na haiwezekani kisheria kukuwe na pesa ya kutumia katika siasa ambayo inawekwa katika serikali. Kwa hivyo ndugu yangu anavyosema hivyo, ni vizuri nyinyi kama wanahabari mmuulize, atoe ushahidi, ndio tusipoteshe Wakenya. We do not mislead Kenyans that it is possible to have money supposed to go for campaigns being budgeted under a state department. That one is a no.
Fedha hizi basi zaenda wapi mheshimiwa?
It is not, it is not possible.
Naam.
Pili ni kwamba jinsi ambavyo hii bajeti imeundwa, jambo la kwanza imeundwa ndio sehemu zote za nchi ya Kenya ziweze kupata miradi ya maendeleo. Pili, imeundwa ndio iende kwa yale maswala ambayo ni ya muhimu zaidi kwa Wakenya. Kwa mfano, katika bajeti yetu ile pesa nyingi zaidi bilioni 781, 781 billion inaenda kugharamia maneno ya masomo, kwa sababu ni masomo peke yake ndiyo yanamsawazisha mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri. Tunataka ndio wakati tunapeana pesa ya kutosha, masomo ya primary, masomo ya JSS, masomo ya senior secondary yakuwe ni free. Hiyo inamuondolea mzazi gharama, ndio mzazi anapunguziwa na mzigo wa maisha. Vile vile kumekuwa na shida kwa sababu ya the new funding model katika universities zetu. Tumeongeza pesa ambayo inapewa HELB na tukaongeza pesa ya scholarship, ndio wale wanafunzi ambao wanaenda vyuo vikuu waweze kusoma bila kuhangaika. Hiyo pia impunguzie mzazi gharama. Tatu, ndio nchi yetu iweze kusonga mbele, lazima tuzalishe chakula cha kutosha, tusiwe nchi ya kuomba chakula na tusikue watu wetu wanapata gharama kubwa kwa sababu ya chakula. Ndio pale mbeleni rais akasema kwamba we will no longer subsidize consumption, we will be subsidizing production. Mwaka huu tumeongeza pesa ya free fertilizer na free seeds, tukaweka 18 billion ndio wakulima waweze kupata fertilizer ya hali ya juu kwa bei nafuu. Mbeleni fertilizer ilikuwa shilingi 7,500. Kupitia kwa huu mpango wa kusubsidize fertilizer tunaweza kupeana mbolea kwa shilingi 2,500. Vile vile mwaka huu tunaongezea mbegu certified seeds, ndio tuweze kutoleza chakula cha kutosha katika nchi yetu, tusikue watu wa kuomba chakula, na vile vile tukue tunaikimu gharama ya chakula. Jambo la tatu ni jambo la afya. Tunajua kwamba afya ya Wakenya ni jambo la maana, na hii serikali ilileta mabadiliko ya jinsi tuna Kuza maneno ya afya, reforms in the health sector, na ndugu yangu ataongea mambo. Lakini kumekuwa na shida ya primary health care ambayo ni kutoka pale dispensary kupitia kwa mpaka health center mpaka pale level 3. Hizo ni policy ya serikali kwamba matibabu ambao ndio mengi, umeshikwa na mafua, tumbo inauma, hauhitaji kuwa admitted, hiyo unaenda hizo hospitali za chini na ni matibabu ambayo yanafaa kuwa ya bure, lakini hakuja kuwa na fedha ya kutosha ya kuyagharamia. Sasa tumeweka shilingi bilioni 19, ndio Mkenya yeyote akienda hizo hospitali anatibiwa na anarudi nyumbani bila kuulizwa, kwa sababu ni bajeti ya sehemu zote za nchi na ni bajeti ya kumpunguzia mwananchi wa kawaida gharama. Vile vile katika mambo ya barabara, tunajua kwamba ujenzi wa barabara katika nchi ya Kenya, barabara nyingi tukianzia pande ya Central za Mau Mau huku kwote katika nchi ya Kenya zilianzishwa kisiasa na zikaachwa bila kuendelezwa. Ni Rais William Ruto ndio amekuja akatafuta mbinu mwafaka, mbinu badala, hizo barabara zikaendelea kujengwa na zingine mpya zinaendelea. Katika hii bajeti tumeweka karibu 203 billion kuhakikisha kwamba zile barabara ambazo zinaendelea na zile mpya ambazo zitaanzishwa hakuna ile ambayo itakwama. Kama hizo kufanya miradi kwa Wakenya ndio wale madugu zetu wanaita siasa, basi iwe siasa, kwa sababu Wakenya wanahitaji maendeleo, Wakenya wanahitaji services, na hiyo ndio njia mzuri ya kufanya siasa.
Maanake mwananchi ndio anaumia mwishoni. Tunajua mswada wa fedha mwaka 2026 unakuja na bado huenda ukamuumiza huyu Mkenya ambaye twaleta huu mradi, lakini tunarudi hapo, pengine tumhusishe mheshimiwa hapa, Duncan.
Mwananchi
Mheshimiwa, wewe pia ni mwenyekiti ama ni mwanachama wa ile kamati ya uwekezaji ama Public Investments Committee hapa bungeni, na hususan katika sekta ya kawi. Kawi hii ni sekta ambayo imezungumziwa katika siku za hivi karibuni, kupanda kwa kawi, kupanda kwa mafuta, hizi bidhaa za mafuta. Vile vile uko kwenye kamati hii ya afya, zungumzia hayo ikizingatiwa kwamba ni baadhi ya sekta ambazo zinapewa mgao. Je, kwa mwananchi wa kawaida hili litakuwa vipi katika kumpunguzia ule mzigo, maana kila siku yeye analia?
Jambo la kwanza ni kwamba kwa upande wa afya, ile malalamiko imekuwa kubwa zaidi, ni malalamiko kutoka kwa wananchi wenyewe ya kwamba ninapoenda pale hospitali sipati huduma kamilifu.
Naam.
Ninapata daktari lakini sipati dawa. Ninapata daktari lakini nikienda kwa maabara vipimo hazipatikani. Ninaenda kwa daktari lakini nikienda kwa picha za x-ray hazipatikani. Na kwa hivyo vile tumefanya ni kwamba ya kwanza tumeongeza pesa zinazoenda kwa mahospitali zile za kiwango ya ile chini, hospitali ya dispensary yenye tunaita level 2 na hospitali ya health center yenye tunaita level 3. Asilimia 90 ya Wakenya, 90 ya Wakenya wanapata huduma yao katika hizo hospitali za kiwango ya chini. Tumeongeza mgao wa pesa kwa hiyo kiwango kupitia kwa kitita cha Primary Health Care Fund. Tumeongeza mgao kutoka shilingi bilioni 13 mpaka bilioni 19. Na nataka wananchi wapate hii vizuri ya kwamba hizi pesa zinatoka kutoka kwa kamati ya SHA na zinaingia katika akaunti za benki za hizo mahospitali zilizo hapo mashinani. Na hizo hospitali za kiwango ya chini, kuna kamati imechaguliwa na wananchi yenye inafaa kushughulikia jinsi hizi pesa zitatumika kuhakikisha ya kwamba huduma ya afya inapatikana. Jambo la pili ni hospitali za kiwango ya juu, sana sana zile tunaita level 6 hospitals.
Naam.
Kenyatta National Hospital, Kenyatta University Teaching and Research Hospital, Moi University, Moi Teaching and Referral Hospital, Jaramogi Oginga Odinga Hospital Kisumu, Mwai Kibaki Hospital Nyeri, Mathare Psychiatric Hospital na Spinal Injury Hospital. Hizo hospitali zote tumeongeza mgao wa fedha kwa sababu wale wa Kenya wamegonjeka na magonjwa yao imefikia kiwango ya juu yenye Mkenya hawezi pata huduma katika zile hospitali za viwango za chini, wote wanatumwa kwa hizi mahospitali.
Naam.
Unakuta hizo mahospitali za kwanza mbili ziko Nairobi, Kenyatta University na Kenyatta National Hospital. Hiyo ingine ya tatu ilikuwa Eldoret. Sasa tumeongeza hospitali mbili mpya pale Kisumu, Jaramogi Oginga Odinga, na pale Nyeri, Mwai Kibaki. Na kwa hivyo wananchi wakiangalia, tumesikiza maswala yao kuhusu matibabu na tumehakikisha ya kwamba katika mgao wa bajeti pesa zilizotengwa kwa ajili ya ufadhili wa huduma za afya zimeongezeka.
Aha.
Jambo la pili ni kwamba kila Mkenya tunajua kumekuwa na shida upande wa masomo, haswa mambo mawili katika masomo ya college ya university yenye inahudumiwa kupitia HELB.
Naam.
Tumeongeza pesa za HELB kutoka shilingi bilioni 42 mpaka shilingi bilioni 56.
Naam. Naam.
Pia wale walimu walioajiliwa kwa ajili ya JSS wenye tumekuwa nao wakiwa interns, sasa tumeweka shilingi bilioni 4 kwa sababu ili tuweze kuwapa ajira ya kudumu. Katika upande wa capitation ya JSS ilikuwa hapo mbeleni haijapigwa msasa vizuri. Kwa sasa tumeweka capitation ya JSS, na ningependa Wakenya wajue ya kwamba hizi pesa ndio tuweze kugawa, kwanza ni lazima tuokote kutoka sekta fulani za nchi yetu. Upande wa kawi sana sana nataka kuongea sana kuhusu stima manyumbani, rural electrification.
Ukimalizia. Naam.
Tumeongeza pesa za rural electrification, lakini rural electrification pia inahitaji, ijapokuwa kuingiza stima kwa manyumba, kuna laini national grid zenye tunafaa kujenga hapo, pia tumeongeza pesa. Kwa hivyo mimi kama mbunge ningependelea kuangalia mambo yenye inawapa matumaini wananchi wa Kenya kuliko kuishi kuangazia shida tulizo nazo, kwa sababu hizi shida ni lazima kama viongozi tuwe na mafikra na mipango ya busara ya kuweza kuzitatua. Kama kila siku sisi tunasema ni viongozi, lakini tunataka kuzungumzia tu juu ya shida tunazopitia bila kuleta suluhu, basi sisi ni viongozi wa aina gani?
Muhimu sana. Lakini kuna hii hoja ambayo imeibuka, maanake mara nyingi ikiwa ni serikali iliyo kwenye utawala inakuja inasema nyinyi kazi yenu ni kusema tu, kuzungumza, kupayuka bila kuleta pengine suluhu. Jana tumeona upinzani wamekuja pale wakajitokeza wakasema sisi tuko na bajeti yetu ya kitita cha shilingi trilioni 4.3. Wameondoa pale bilioni karibu 500 pale kwenye bajeti ambayo itakuwa ikisomwa leo. Sijui kama hili ni swala ambalo linawezekana ikizingatiwa kwamba walitaja baadhi ya maeneo ambayo yanaweza yakapunguziwa ile bajeti. Mgala muwe na haki mpe mheshimiwa. Je, hili lawezekana kwamba hii bajeti ipunguzwe ili mwananchi asiumie?
Nikubalie nikujibu hilo, lakini kabla nikujibu nieleze kwamba our economy does not operate in abstract. Our economy is part of the global economy. And today we are preparing this budget against a backdrop of international and global geopolitical tensions that we know about in the Middle East, that are now the war between the United States of America and Iran that is affecting the global oil supply. Na tunajua kwamba kwa sababu ya hiyo, na ni sababu ambazo ziko juu yetu, they are above our control. Kwa sababu ya hizo, kuna mambo fulani ambayo katika nchi yetu yatakuwa affected. Kwa sababu bei ya mafuta, mafuta inatumika kwa usafiri, mafuta inatumika kwa kilimo, mafuta inatumika kwa uzalishaji, manufacturing, na kwa sababu ya hiyo tutatarajia kwamba there will be certain disruptions as a result of the geopolitical tensions that we are experiencing globally. Na ni vizuri Wakenya waelewe hiyo, kwa sababu our economy does not operate in abstract. Pili, ni kweli kwamba jana nimeona watu wa upinzani na ni upungufu, it's a knee-jerk reaction.
na ni upungufu wa maono, kwa sababu huwezi kuchukua tu figures useme serikali imesema yao ni 4.8 trillion na sisi yetu ni 4.5 trillion. Uchumi ni kama mwili wa binadamu. Una veins, kila kiungo kinafanya. So tueleze hiki kiungo tunakipunguza ama tunakiongeza ndio ifanyike namna gani? An economy is a web. So it is not just about the figures. You don't prorate. We are reducing from 4.8 to 4.5 trillion. Tell us, how are we going to fund healthcare? How are we going to fund our agriculture? How are we going to fund our young people?
Walieleza, walisema kabisa, wakasema kama ni mmiliki wa nyumba yule, huenda yeye atatozwa ushuru zaidi. Kama ni pale Ikulu tupunguze ule mgao kwa mfano.
Now, that's where I'm coming to.
Kama ni sekta ya ujasusi walitaja.
They are not telling us anything that is an alternative. They are just looking at what the government has proposed and then populist. Sababu ya kutafuta populism. Wanasema tutapunguza hapa, tutapunguza hapa, tutapunguza hapa, tutapunguza hapa. They are not even telling us how they are going to fund whatever they are coming up with. Namba, niseme mambo ya Ikulu ndio nimalizie na mnikubalie niondoke.
Haya, tukimalizia, naam.
Ndio kumesemekana kwamba kumekuwa na bajeti kubwa katika Ikulu kwa wakati huu ambapo Mheshimiwa William Ruto ndio kiongozi wa taifa kushinda zile zingine mbeleni. Lakini nafikiri ni vizuri tueleze Wakenya ukweli ndio Wakenya waelewe. Chini ya Mheshimiwa William Ruto tumejenga Ikulu kwa karibu ikulu mpya. Ndio ijengwe hiyo ikulu itahitaji bajeti. Tumejenga ikulu ingine mpya, ile pavilion, na mijengo ya ikulu yote imekuwa modernized. Hiyo mijengo, wale marais walikuweko mbeleni wa kufanya mijengo, ndio wafanye hiyo mijengo, atahitaji bajeti. Pili, kila rais ako na staili yake ya uongozi. Chini ya Rais Mheshimiwa Mwai Kibaki, na tunamuenzi, hakuwa na anapata wageni wengi, hakuwa amependelea sana watu wamtembelee ikulu, hata hakuwa na safari nyingi za kuingia katika nchi. Hiyo hiyo vile vile katika urais wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Katika urais wa Mheshimiwa William Ruto, karibu kila siku Wakenya wanamtembelea katika ikulu ya Nairobi. Wakenya kutoka Busia, Wakenya kutoka Taveta wanaenda kutembelea rais, kwa sababu rais amechaguliwa na Wakenya, na ni vizuri mara kwa mara Wakenya wanamtembelea kwa ofisi yake ambapo ni ikulu, na anawapatia jinsi ambavyo amewafanyia kazi. Ukimtembelea mtu pia ni lazima akukaribishe, na ni kwa sababu ya hiyo vile vile utapata kwamba kwa sababu Wakenya wanatembelea rais, wanapata chai, saa zingine wanapata mandazi, gharama inaenda juu. Kwa hivyo ni sio tu kusema kwamba gharama ya ikulu imeenda juu, pia tuangalie yale matumizi ya hiyo gharama. Kuna mijengo mpya, Wakenya wanaenda ikulu kila siku, si kama mbeleni ilivyokuwa.
Haya,
Wanaenda ikulu kila siku. Huu ni rais ambaye ni rais wa wananchi. Huu ni rais ambaye anajitoza kila siku, anatembelea wananchi na wananchi wenyewe wanamtembelea, na gharama inaingilia pale. Kwa hivyo ile fedha inatumika sana sana kwa kuleta uongozi karibu na wananchi.
kwa hivyo isipunguzwe. Haya, Mwengi Mutuse huyo, bila shaka mtazamaji, nataka nimruhusu aondoke. Huyu ni mbunge wa Kibwezi Magharibi, vile vile ni mwenyekiti ama ni mwanachama wa kamati ya masuala ya bajeti hapa bungeni.
Naibu mwenyekiti wa kamati ya sheria.
Nimruhusu aondoke. Naibu mwenyekiti wa kamati ya masuala ya sheria. Kumbuka huyu ni wakili. Shukran sana kwa muda wako na kauli zako. Nataka tunapomalizia malizia, manake Waziri Mbadi tunamtarajia wakati wote kutoka sasa, pengine una kauli zako kuhusiana na jinsi ya kupunguza hili deni la kitaifa kwa ujumla, jinsi ya kumsitiri mwananchi wa kawaida, maanake hatuwezi kosa kuzungumzia mswada huu wa fedha mwaka 2026 ambao utakuwa unakuja kupitishwa baadaye na hili bunge. Je, kwenye mswada huu ni yapi ambayo huenda yakaangaziwa? Swala la mitumba lio ni swala pengine la kupunguza zile biashara za mitandaoni. Masuala haya pengine huenda yakagusiwa leo hii.
Asante sana. Bajeti huwa sana sana inaegemea matumizi ya nchi yetu na matumizi ya serikali, vitengo zote za serikali, iwe ni executive, iwe ni bunge, iwe ni judiciary. Na baada ya sisi kusema hizi fedha tumekubali zitumike katika programs zifuatazo, basi ni lazima tuje tuseme hizi fedha zitatoka wapi. Na Wakenya ningependa tujiulize maswali ya muundo msingi. Kabla Mwai Kibaki akuwe rais na naibu wake makamu wake awe Kalonzo Musyoka, hatukuwa na nyumba ya makamu wa rais katika Kenya. Je, tunahitaji makao rasmi ya naibu wa rais katika Kenya yetu? Na hata je, tunahitaji ofisi ya naibu ama wa makamu wa rais katika nchi yetu? Pia katika Ikulu, Ikulu si ya yule rais mwenye anaongoza hiyo wakati.
No.
Na ndio sababu tukiangalia Ikulu ya Nairobi ilijengwa lini? Na kwa sababu hizi ikulu ziko katika maeneo tofauti, regions zote. Ukienda pale Central Region tuko na ya Sagana, ukienda Mombasa tuko nayo, ukienda Rift Valley tuko nayo Nakuru, ukienda Western tuko nayo Kakamega. Wakenya, je, tunazihitaji hizi makao za rais wakati anatembea kutoa huduma katika nchi yetu?
Haya. Haya. Asante.
Manake tukijibu hilo swali, maneno ya matumizi basi tutakuwa tumetatua.
Haya.
Isiwe ya kwamba tunaongea kama vile Michuki alikuwa amesema hatuhitaji katiba. Katiba tulikuwa tunapitisha kwa ajili ya Moi, na huo ni upungufu wa maono. Kwa sababu je, katika nchi yetu tunahitaji mabadiliko?
Asante.
Mabadiliko tunayohitaji ni yapi? Inakuja kwa gharama gani? Hiyo gharama tutaisimamia vipi? Na
Tukimaliza.
kumekuwa tukimalizia ya kwamba wale wanaobeba mzigo mkubwa zaidi wa upande wa ushuru katika nchi yetu ni wale mimi na wewe tulio na ajira rasmi. Na kwa hivyo tunajiuliza, hii informal sector inafaa kuchangia kwa upande wa ushuru katika nchi yetu, itachangia kwa njia zipi? Kwa hivyo si hoja tu na kukemea mipango iliyoko, pia tulete mipango badala. Tukisema tutaondoa, tutapunguza bajeti, je, tumeangalia economic survey yenye imefanywa, economic and household survey, na yale matokeo inatuambia hali ya nchi yetu ya Kenya na hali ya Wakenya wetu. Katika kupunguza, tumeangalia afya, tumeangalia kilimo, tumeangalia barabara, tumeangalia maji, tumeangalia stima, tumeangalia ulinzi, tumeangalia majeshi, tumeangalia biashara. Na kwa hivyo ningependa kuanza kuona muundo msingi, foundation yenye tumeanza na zile mambo tumeshughulikia, ndio tufikie uamuzi ya kwamba tutapunguza hii sekta kwa kiwango fulani, tutaongeza hii sekta kwa kiwango fulani.
Asante.
Ukweli ni kwamba hata tukiwa na bajeti ya 4.3 trillion, bado hiyo bajeti itahitaji kukadiriwa na pesa zenye hatuko nazo katika nchi yetu.
Haya. Iko juu.
Hata wao watahitaji kwenda nje na kukopa. Kwa hivyo ni lazima tukubaliane ya kwamba je, katika kufanya hii uamuzi ni mambo gani imeinform hii decision ya kuhamisha pesa kutoka hapa kupeleka hapa, kupunguza kutoka hapa kupeleka pale, kuweka pesa ikiwa sawa katika hii sekta bila kuongeza ama bila kupunguza.
Asante sana, bila shaka. Asante mheshimiwa. Naam. Asante sana, asante sana. Bila shaka huyu ni Duncan Maina Mathenge, ni mbunge wa Nyeri mjini, vile vile ni mwanachama wa kamati ya uwekezaji, yuko katika kamati vile vile ya masuala ya afya. Asante sana kwa kauli zako mtazamaji. Basi kwa niaba ya kikosi chote tulio hapa katika majengo ya bunge, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, niruhusu nirejeshe usukani huu kwako Nicholas Wambua.
Asante sana Cecilia Wakesho na hayo mazungumzo mazuri kutoka pale bungeni ambayo bila shaka yamewasha moto hapa ndani ya studio. Lakini kidogo mtazamaji, ni kwamba waziri wa fedha John Mbadi ameonya Wakenya dhidi ya taarifa zisizo za kweli, akionya Wakenya kuwa makini na jumbe ama na jumbe wanaoamini kutoka mitandao mbalimbali. Akizungumza na NTV asubuhi ya leo wakati wa kujiandaa kusoma makadirio ya bajeti katika bunge la kitaifa, na Mbadi amesisitiza bajeti ya mwaka huu imezingatia kupunguza matumizi yasiyo muhimu.